Wainjilisti nchini kwa ushirikiano na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wameungana ili kuimarisha mchakato wa kidemokrasia nchini. Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa hekima, uadilifu, amani na uwajibikaji katika maandalizi ya chaguzi zijazo. Mwenyekiti wa EAK Askofu Philip Kitoto amelaani visa vya ghasia zilizopangwa, akizitaka kuwa taasisi husika au akitaja kunradhi kuwa taasisi husika zinafaa kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika. Kupitia ushirikiano huu, EAK na IEBC watashirikiana kuhamasisha wananchi kujisajili kuwa wapiga kura kabla ya shughuli ya usajili wa wapiga kura kwa wingi tarehe 29 Machi mwaka huu.
Perceptions as we have had. Number two, of our media.
207 and the last election, I personally was involved in 2007, and I know the issues that were there. And there's no way currently as a church that we would allow our nation to descend into an area of chaos or being an illegitimate kind of a nation. I believe that we have the right as a church to advocate for what is right. So as EAK, individually as churches, we have taken steps early enough to begin to address any issues that would show or would appear to cause the church to appear as though they are not taking action on any issues that would appear to be of injustice or corrupt or whichever way they may go.
EAK and IEBC jointly condemn all forms of violence, intimidation, hate speech, and incitement associated with electoral processes, particularly during the campaign period. Recent experiences remind us that electoral process undermines democracy, electoral violence undermines democracy, destroys lives and livelihoods, and erodes public trust in institutions.
Na viongozi wa kaunti ya Samburu pamoja